Karibu sana katika uwanja wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa. Wapo nyumbani siku ya leo Bandari FC wanaoalika Shabana Tore Bobe kutoka maeneo ya Kisii kule. Wapo tayari wanajeshi wa timu zote mbili, wanaongozwa na mapilato ya siku ya leo. Ni 90 ambazo zitakuwa nzito kwa timu zote mbili, lakini nzito zaidi kwa upande wa Bandari. Kikosi chake Ken Odhiambo, mfumo wa 4-4-2. Yupo James Omusinde Ashisoma, Brian Odera, Swale Pamba, Joseph Onyango na Siraj Mohamed. Eneo la kati Fidel na Hamisi Mwavalu, Izadin pembeni, pembeni William Gitama, Hassan Beja Nyamawi na William Mwadri. Wanakamilisha 11 bora. Sasa Ken Odhiambo, mwalimu kwa faida Bandari, mchezaji wa zamani beki kushoto akiwajibikia klabu ya Oserian kule Naivasha, sasa ni mwalimu. Maamuzi yanakwenda kufanywa hapa, wataanzia wapi kwenda wapi? Je, ni kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia? Picha kumbukumbu ya manahodha wa siku ya leo na Pilato wa leo ni Dickens Mimisa, anasaidiwa na Samuel Kuria, Adan Tadicha na Fanuel Omire. Kamishna wa mchezo hii leo ni Richard Bare. Peter Okidi. Matokeo mazuri kwa mfumo 4-3-3. Maxwell Mulili anaaminiwa tena, atalindwa na Elvis Osoka, Jojo Nyango Rakodizo, Marco Kola na James Ogachi Mazembe, Sam Kintu, Shemo Dinga na Brian Mishira Migiro. Lakini pembeni Kinda Ezekiah, Delphin Omuri, pembeni mtoto wa nyumbani Darius Msaga Mnyambo anarudi dhidi ya waajiri wake wa zamani. Lakini Dennis Okoth ambaye ana goli moja mpaka sasa anapewa majukumu ya aliondoka Matthew Tegisi Momanyi. Kazi ngumu ngumu kwa timu zote mbili. Peter Okidi amekuwa na msururu mzuri wa matokeo, lakini ugenini hali yao ni ngumu. Atasaidiwa na Bernard Mwalala ambaye alikuwa mwalimu papa hapa Bandari. Mbaraki, karibu sana Estadio de Mbaraki, karibu sana Ganjoni, karibu sana kaunti ya Mombasa 001, ligi kuu taifa la Kenya. Bandari yupo nyumbani, Shabana yupo ugenini. Za uzuri wakataka kuutengeneza na kuupaka paka rangi, wakaambua shughuli ya rangi iachie ubuyu tu. Pressing nzuri, wakanyima nafasi ya kupiga pass. Fidel Origa akaipata Mishira Migiro. Oh, James Omusinde Ashisoma anapata tabu mapema. Bandari wanaduazwa kwao. Brian Mishira Migiro M10. Mwavalo amekwenda chini, Mala anaendelea, pasi imepigwa kwake Dennis, amepata mpira, nafasi Ezekiel Delphin Omuri Almanusra aweke chuma cha pili. Ezekiel Dafi amtafuta Dennis Okoth, alifika uzuri Omusinde kumshat, lakini hii hapa sasa ilikuwa hayupo tena langoni. Light angelipatia mwelekeo uzuri, ingelikuwa ni sabu tofauti, ila aliupiga uzuri. Izadin amefika kwa Beja Nyamawi, toka kwanza Beja kataa. Maxwell Mulili mzuri memtoka kwanza akaachia kitu, lakini Maxwell Mulili Muchesia aliona mpira ulipokuwa unakwenda. Good striker, good shot. Ametafutwa Brian Mishira Migiro, amefika Brian Mishira anamtoka. Oh, amekwenda chini. Ah, amekataa Dickens Mimisa. Peter Okidi anakwenda kumwambia, alikuwa amemgeresha uzuri Brian Mishira Migiro, kwa amemtoka Swale Pamba. Izadin Ramadhan Juma ameleta oh! Muchesia Mulili kwa umepigwa uzuri, mpigaji kusaidia katika kuleta nguvu ya mashambulizi. William Gitamu sasa, Gitamu, William Gitamu kwa ameingia uzuri akajitengeneza, lakini Maxwell Mulili alikuwa amehakikisha kuwa analiona lango lake vizuri. Kwake Abdurrahman Mohamed Abdere, Fidel Origa, Joseph Onyango jaribu kukati ndani, Mohamed Abdere anaitaka, amenyimwa. Joseph bado ameipeleka pembeni kwake Siraj. Siraj Joseph, Siraj, Siraj tena kwake. Oh! What a goal! Alianzisha yeye Wamefurahi kutoka Barsheba huko mpaka Mikindani, wameipenda hiyo. Mwenyewe akacheza na Siraji, wakapigiana pigiana pasi tu, Siraji na yeye, yeye na Siraji, Siraji na yeye, yeye na Siraji. Mwisho wa siku imekwenda kuwa goli zuri. Partnership ya beki kulia na beki kushoto. Yes, huu ni fullback right, huu ni fullback left. Tizama pasi zao. Siraji we. Lakini Joseph Onyango ndio amesawazisha mambo. Bao limepikwa likapikika. Kama ni pishi basi limeiva zuri. Wamekuja Shabana, wameambiwa John Macharia sasa Masha anaitaka William Gitamu, amepewa Gitamu, anaileta ndani, imekatwa, bado mali inapiganiwa Gitamu. Gitamu! Oh! Hey! Double save yake Maxwell Mulili Muchesia. Oh my God! John alimwandalia William Gitamu, akaileta chini 45. Ya kwanza Gitamu akajaribu kuipiga akakataa. Ya pili Beja Jamawi akakataa kwa lakini sare ya 8 kwa Bandari. Naye Dickens Mimisa kama amesikia kauli yangu, ameyari kumaliza pambano. Mashabiki wa Shabana wameridhika na alama moja. Msimu uliopita hakupata kitu, msimu huu tayari ameondoka na moja mbele ya Bandari. Ni plus kwao, bora kwao kuliko angerudi bila chochote. Mgeni amekuja, mwenyeji hajapona, lakini ameridhika na alichokipata siku ya leo kutoka uwanja huu wa Mbaraki Sports Club. Imetamatika, Bandari FC matajiri wa Pwani goli 1, Shabana Tore Bobe 1. Hii ni sauti ya beki asiyeweza kupirika Ali Salim. Till next time, goodbye.